ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الطائعين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله عليه وسلم، أزكى صلاة وأتم سلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإيمان، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunamsifu na kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa amri zake, na tunakiri ya kuwa sisi Waislamu ni wenye kushindwa kumsifu na kumtukuza namna inavyostahiki Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wengi wetu hatukupewa upeo wa kutambua cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu, tukishahidilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie mahala alipolazwa mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo, tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mwingi wa huruma, mkarimu zaidi kwa waja wake. Allah, nasi tunakulilia utuweke katika orodha ya waja wako wema. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia bila kuisahau nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah aliyetukuka na kila sifa yenye upungufu, mwenye sifa zilizokuwa kamili, ndani ya kitabu chake kitukufu akinena, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa Waarabu wakiishi katika upotevu, wakiishi Waarabu katika giza. Ashirku asasu diniha, ushirikina ulikuwa ndiyo msingi wa dini yao. Wal authanu arbabuha, masanamu yalikuwa miungu yao, wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipotumwa Mtume, rehma na amani, akaja kuwatoa ndani ya giza, akawapeleka ndani ya nuru, akawatoa ndani ya upotevu, akawapeleka katika uongofu. Bila shaka, na hii ni neema na baraka iliyokuwa kubwa, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ujio wake alikuja na yale ambayo ni mazuri, na hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha ndani ya Qur'ani akasema, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia wema uliokuwa mkubwa. Ni wema gani huyo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotufanyia sisi waja wake? Ni pale alipowatumia mtume ambaye anayetokana na wao, anayewasomea aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayewatakasa, anayewafunza kitabu na hekima. Akazungumza al-Imamu Nawawi rahimahullah akasema, hekima maana yake ni sunna za Bwana Mtume. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha maswahaba kabla ya wao kuslimu, sawa na mazingira waliokuwa wanaishi ndani yake, walikuwa katika upotevu. Wa in kanu min qablu, na kumbukeni huko mwanzo mlikuwa katika upotevu uliokuwa wawazi. Ayuhal muslimun ahbaba rasulillah, vipenzi wa Mtume. Anazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala akionesha umuhimu wa maneno hayo, kuonesha kuwa neema iliyokuwa kubwa alipoagizwa na kutumwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii bila shaka Muislamu unapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate malipo yaliyokuwa kamili katika ibada zako, ni wewe kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ni moja katika sababu ya ibada zako kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man bala man aslama wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Man ahsana wajhahu ila Allah, atakayemkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yake yote, akasalimisha mambo yake yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaelekeza uso wake kwa Allah, maksudio yake yote, ibada zake zote akazifanya na huku akitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni sharti ya kwanza ya kukubaliwa kwa moyo, mtu kutakasa nia yake na kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa muhsin, na yeye akifanya mema hayo kwa kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu wa alihi wasallam, basi Allah anathibitisha, anasema falahu ajruhu inda rabbih, ana malipo huyo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akazungumza Allah, faman kana yarju liqaa rabbih Falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada, yule anayetaraji kukutana na Mola wake basi ayatende matendo yaliyokuwa mema, matendo hayo ambayo ni mema yakiwafikiana na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wala asimshirikishi Allah tabarak wa taala katika ibada zake na chochote. Ayuha almuslimun. Kisha akazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno mazuri, maneno bora na mwenendo bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatusimulia mke wake Bibi Aisha, Allah amwie radhi, anasema Mtume, rehma na amani zimwendee, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, rawahu Muslim. Atakayetenda kitendo chochote siyo katika amri yetu, siyo katika dini yetu, kitendo hicho hakikubaliwi na Allah, kinarejeshwa kwa mwenye nacho. Bila shaka ndugu yangu Muislamu, unaposikia jambo lolote ni sunna, ni wewe kuweza kujihimiza kulitenda kadiri ya uwezo wako, kwa kuwa ndiyo kheri yetu na ndiyo cheo chetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo utukufu kwetu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonesha umuhimu wa kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuwa Allah amethibitisha ndani ya Qur'ani akasema, wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mtamfata huyo mtume, mkamuelekeza, mkamuheshimu mtume huyo, mkafata yale yote aliyokuelekezeni, mkashikamana nayo, basi mtaongoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbaba rasulillah, vipenzi wa mtume, bila shaka katika sababu kubwa za kupata mapenzi ya Allah ni kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika maneno yake, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi mtume, fateni mwenendo wangu, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, Allah atakuridhieni matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, kadhalika Allah atakusameheeni makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Qul ati'u Allaha war rasul, sema kuambia mtiini Mwenyezi Mungu na mtume. Fa in tawallaw, ikiwa mtakataa na kukengeuka, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wanaokufuru na kukataa ambao ni makafiri. Allah hawapendi. Ahbaba rasulillah, vipenzi wa mtume, bila shaka anazungumza mtume katika hadithi ambayo aliyopokea al-Imamu al-Bukhari min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, sahabiyul jalil, sahaba mwema mtume. Alilelewa katika mazingira yaliyokuwa mazingira mema, mazingira mazuri, anayapokea kutoka kwa mtukufu wa daraja. Yasikilize maneno haya, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaapa kwa yule ambaye anayemiliki nafsi yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa iko hai na ikiwa lishafariki, la yu'minu ahadukum, hawezi akaamini umoja wenu imani iliyokuwa kamili mpaka iwe aje, hatta yuhibba wala yu'minu ahadukum hatta akuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, mpaka matamanifu yake yaweze kufata yale yote ambayo niliyokuja nayo mimi mtume. Katika upokezi mwingine, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi min walidihi wa waladihi, mpaka niwe mwenye kupenda kwake zaidi kuliko hata mzazi wake, kuliko hata mtoto wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama yanatakiwa kuwa sawasawa na heshima ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha almu'minun, ndugu zanguni katika imani, bila shaka kushikamana na mafunzo ya mtume ni moja katika sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatusimulia Abu Huraira maneno ambayo anayapokea kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, Aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kila umma wangu wote wataingia katika pepo isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Maswahaba maneno haya hawakuyaelewa, walimuuliza Mtume, ni nani ambaye atakayekataa kuingia katika pepo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba, man ata'ani, yule ambaye atakayenitii mimi Mtume, basi huyu pepo itakuwa ni halali kwake, na yule ambaye atakayeniasi mimi Mtume, basi moto utakuwa ni halali kwake kuingia ndani ya moto. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hiyo aliipokea al-Imamu al-Bukhari. Bila shaka katika maisha yetu tunawaona baadhi ya watu wanazikejeli sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Qala Ibrahimu al-Harbi rahimahullah, anazungumza mwanachuoni mkubwa akisema, yambaghi lilmuslim, inampasa kila Muislamu, idha samia shay'an min adabi rasulillah sallallahu alayhi wasallama an yatamassaka bih, ataposikia jambo lolote ni katika adabu, ni katika mafunzo ya Bwana Mtume, kuweza kushikamana nayo, kwa kuwa kushikamana nayo ni moja katika njia za kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja katika njia za kupata radhi zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akazungumza Abul Abbas rahimahullah akasema, man alzama nafsahu adaba sunna, yule ambaye atakayelazimisha nafsi yake kushikamana na adabu za sunna katika kila jambo, kwa kuwa sunna ni desturi ya maisha yako. Ikiwa unakula, unakula chini ya mafunzo ya sunna. Ikiwa unaswali, unasali chini ya mafunzo ya sunna. Hata ikiwa ni ndoa, inakuwa ni katika mafunzo ya sunna. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, annikahu min sunnati, rawahu Ibn Majah, ndoa ni katika mwenendo wangu. Ndoa iwe sambamba na mafunzo ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man alzama nafsahu adaba sunna, atakayeshikamana na mafunzo na adabu za sunna, nawara Allahu qalbahu binuri alma'rifa, Mwenyezi Mungu anautia nuru moyo wake, nuru ya ujuzi. Wala maqama ashraf, wala hakuna nafasi iliyokuwa ya juu yenye heshima zaidi min mutabaati nabii sallallahu alayhi wasallama fi awamirihi wa af'alihi wa akhlaqihi, kama vile kumuiga Mtume katika amri zake, katika vitendo vyake na katika mwenendo wake na tabia zake zilizokuwa njema. Ayuhal mu'minun, ndugu zanguni katika imani, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala alitizama nyoyo za waja wake akauona moyo uliokuwa bora ni moyo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatah, Allah anajua ni wapi, ni kwa nani ataweka ujumbe wake. Kwa hiyo Allah akawa amemteua mtume huyo akampa ujumbe aweze kuwafikishia wanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumchagua mtume huyo, anazungumza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume huyo alikuwa zungumzi kwa porojo, kwa matamanivu, bali alikuwa anazungumza kwa maneno ambayo anayofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yantiqu anil hawa, mtume huyo atamki kwa matamanivu. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo anaofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika akapokea al-Imamu Ibn Majah kutoka kwa sahaba mwema wa mtume ambaye ni Abu Huraira, anatusimulia kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaeleza masahaba, mtu anapofia katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Akawa anaishia hapo. Tulimuona mtume ananyamaza muda kidogo, kisha baada ya muda akatwambia illa daina, isipokuwa deni. Mtu akifia katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamsamehe kila jambo isipokuwa nini? Isipokuwa deni. Kisha akawaambia maswahaba, sarrani Jibril, aliniteremkia malaika Jibrili, kamando malaika, anakuja kuniibia siri, anaambia Mtume, katika maneno yako hapo ulisema kuwa Mwenyezi Mungu anamsamehe yule ambaye ni shahidi kila kitu isipokuwa nini? Isipokuwa deni. Kisha Mtume akawa ameongeza, Akawaongezea isipokuwa nini? Isipokuwa deni. Inaonyesha kuwa maneno yake yalikuwa sio maneno ya porojo, na ndio maana Muislamu anatakiwa kuamini maneno yake. Taatuhu fima amara, kumtii mtume katika yale aliyokuamrisha, aliyoyaamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kusadikisha yote ambayo aliyoyazungumza na kuyahadisia yeye mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajtinabu ma naha anhu, na kujiepusha na yote ambayo aliyoyakataza na kuyakaripia. Uwe mbali na yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyakataza na kuyakaripia. Wala yu'badu Allah illa bima shara, wala yu'badu Allah illa bima shara, wala msimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa katika yale ambayo aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallama kama sheria. Kwa hiyo inabidi Muislamu ibada zake zote ziwe sambamba na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala analiapia jambo lizito akisema, fala wa rabbika la yu'minun, na hapa kwa jina la Mola wako hawawezi wakaamini, hawawezi wakaamini mpaka wafanye nini? Hatta yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe mtume kuwa hakimu, kuwa muamuzi katika mambo yao. Yale ambayo uliyazungumza waweze kuyaheshimu, yale ambayo uliyazungumza waweze kuyatia katika matendo yao, mpaka wakuheshimu, mpaka uweze kuwa muamuzi. Leo tunawaona watu katika mambo ya kidunia, tunapowaambia mtume kasema, anamwambia peleka mambo ya mtume huko. Hapa tuko tunazungumzia mambo ya nini? Ya familia. Jamani, tufate mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye kuwa hakimu katika yale ambayo wanayozozana, wanayogombana. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasipati ndani nafsi zao wala kuhisi unyonge na uzito wanapohukumiwa na wewe mtume. Mimma qadaita, katika yale ambayo uliyoyahukumu. Wayusallimu taslima, na wasallim amri mara moja, wanyenyekea ukweli wa kufanya nini? Wa kunyenyekea. Anazungumza pia Allah subhanahu wa ta'ala, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na, hakika kauli ya waumini pale ambapo wanapoitwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume usema ili awahukumu, usema an yaqulu sami'na, ila kusema tumesikia na tunakubali na tunatii. Waman yutii llaha wa rasulah, na yule ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa yakhsha Allah wa yattaqi faulaika humul faizun, kisha akamwogopa Allah na akamcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa amefanya nini? Atakuwa amefuzu na kufaulu mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, ndugu zanguni katika imani, huyo ndio ulikuwa mwenendo wa maswahaba wema wa mtume, kwa kuwa walikuwa wanazingatia maneno yake yeye mtume sallallahu alayhi wasallam, yale yote ambayo aliyoteremsha katika Qur'ani walikuwa wanaelewa kilichopo katika sunna vile vile kimo ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani, kwa kuwa Qur'ani aliteremshiwa mtume, rehma na amani zimwendee, pale ambapo Allah aliposema wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, na tukakuteremshia bwana mtume Qur'ani ili uwabainishie watu, waweke wazi pale ambapo panapowatatiza, pale ambapo wapafahamu, pale ambapo wasipopaelewa, kwa kuwa sunna inakuja kuweka Qur'ani wazi. Sunna hizi za bwana mtume sallallahu alayhi wasallama zinakuja kuyapa maneno ya Qur'ani nguvu. Sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wasallama zinakuja kuzidisha pale ambapo Qur'ani imefupiza. Sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wasallama zinakuja kuvuta baadhi ya hukumu ndani ya nini? Ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Aqulu ma tasma'un. Mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yenu, nanyi pia namtaka msamaha kuhusu makosa yangu.
Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammada sallallahu wa alihi wa sallam khayra al-anam wa ala al-ali wal ashab. Amma ba'du. Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeteua dini hii ya Uislamu akaifanya kuwa dini bora katika dini zote, na pia akamteua habibu wetu na mtume wetu Muhammad akamfanya kuwa mtume bora katika mitume yote. Tunaziomba sala na salamu na khairi na baraka zimminikie mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo, tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, nasi atujalie miongoni mwa hao. Anazungumza aliyetukuka na kila sifa yenye upungufu, Rabbul Izzati wal Jalal, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tukakuteremshia Bwana Mtume Qur'an ili waweke wazi hao Waislamu yale ambayo yanayowatatiza. Litubayyina linnas, ili wabainishie watu ma nuzila ilaihim, yale ambayo walioteremshiwa, yale ambayo yanayowatatiza. Qala Shatibi rahimahullah, anazungumza al-Imamu Shatibi rahimahullah, fa inna sunnata jaat mufassiratan lilkitabi, hakika sunna ilikuja kuweka wazi na kufasiri yale ambayo yaliyokuja ndani ya kitabu. Faman akhadha bilkitabi min ghairi ma'rifati bisunna, atakayechukua ndani ya Qur'ani pasina kujua sunna za Bwana Mtume, pasina kutaka kujua ndani ya sunna kuna mambo gani, zalla anil kitabi kama zalla ani sunna, anapotea katika kitabu kama gisi alivyopotea katika nini? Katika sunna. Ayuhal mu'minun, ndugu zanguni katika imani, na haya yalikuwepo katika maswahaba wa Mtume. Anatusimulia Imran bin Husayn kisa mashuhur kinatokea zama za Mtume. Kuna wale ambao unapomwambia Mtume kasema, anakanusha, anakataa. Haya yalitokea katika zama hizo. Anazungumza al-Imamu Ayyuba As-Sistani akisema maneno yake, idha haddathta ar-rajula ani sunna faqala da'na min hadha wa anba'na 'ani al-Qur'an fa'lam annahu dallun. Atapokuhadisia mtu wowote katika mafunzo ya sunna, atakwambia ili jambo ni sunna, anakuhadisia katika sunna, kisha unamwambia bana, achana na hayo, yaache hayo, tuhadisie sisi kunako nini? Qur'ani. Ujue basi huyo mtu amefanya nini? Amepotea. Leo tunakutana sisi kwa sisi katika vigenge, katika sehemu tofauti, tunamruhusu mtu kuthubutu kukataa maneno ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Imran bin Husayn, kama kisa alivyopokea al-Imamu al-Baihaqi, anatusimulia kuwa alikuwa ameikaa pamoja na wenzake. Alipoikaa pamoja na wenzake, akiwapa mawaidha, mawaidha mazito ya kuhusu siku hiyo nzito ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja kati yetu atasimamishwa mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasimama umoja katika hilo kundi na kumwambia, ya Aba Nuzaid, innakum tuhaddithunana bi ahadithin lam najid laha aslan fil Qur'an, hakika wewe unatupa maneno mazuri. Haya maneno ambayo unatupa yanatufika ni mawaidha yaliyokuwa mazuri, lakini haya mazungumzo ambayo unayotuhadisia hayana asili ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Faghadiba Imranu radhiyallahu anhu, akawa amesirika sana na kuchukia nani? Na kuchukia Imran.
Mtume anapozungumza jambo kisha wewe unakuja kufanya nini? Kulikanusha. Kumbe inabidi wale wazee wenye busara wanapoikana na mtu ambaye anayekuja kuchafua maneno ya Bwana Mtume moja kwa moja, kama inawezekana hata kumsimamisha. Litu'minu billahi wa rasuli, ili mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watuazziruhu watuwaqiruhu, na mumtukuze yeye mtume na mumheshimu. Mtume anaheshimiwa. Kwa hiyo utapokuja kuvunja heshima ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unatakiwa kuwekwa pembeni. Sikiliza jibu la huyu sahaba. Alimuuliza huyo kijana ambaye aliyemwambia, alimwambia hivi, unasoma Qur'ani? Akamwambia ndiyo, mimi nasoma Qur'ani. Wewe unaswali? Bila shaka ni wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sala ya dhuhuri alikwambia ndani ya Qur'ani usali rakaa 4? Allah amezungumza kwa ufupi ibada zote, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala mtoe nini? Zaka. Allah hajazungumza idadi ya sala, adhuhuri kuwa ni rakaa 4, alasiri kuwa ni rakaa 4. Wewe unaswali hizi rakaa 4 umezipata wapi? Umezitoa wapi ndani ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni jibu ambalo sahaba anamuuliza. Kadhalika sala la isha rakaa 4 umezipata wapi? Sala alfajiri rakaa 4 umezipata wapi? Anamuonesha kuwa yote hayo hayamo ndani ya nini? Hayamo ndani ya Qur'an. Kwa kuwa Qur'an ilizungumza kwa ufupi, ilizungumza sala, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye akaja sasa kuweka wazi hayo mafunzo ambayo yanaambatana na nini? Na sala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, akaendelea kumuuliza akamwambia, akhadhtumuhu anna, nyinyi mmeyachukua yote hayo kutoka kwetu. Wa akhadhnahu an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na sisi hayo tuliyachukua kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee. Kisha akaanza kumuuliza pale ambapo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyatawafu bilbaiti alatiq, watu wanapojaliwa kufika katika mji mtukufu wa Makka na wazunguruke nyumba ya kongwe, nyumba kongwe ya nini? Ya Alkaaba. Je, Allah subhanahu wa ta'ala hakuzungumza kuwa ni mizunguruko misaba, bali Allah aliwaambia watu wafanye nini? Wazunguruke. Kwa hiyo sunna zikaja kufanya nini? Kudetae na kuchambua maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunatufu mara saba na baada ya tawafu tunasali rakaa 2. Kisha sahaba anaendelea kumuuliza, Allah alituambia tutoe zaka. Katika mafungo ya zaka, mtu anapokuwa na minyama labda mbuzi 40, anatakiwa kutoa mbuzi mmoja kama zaka ya nini? Zaka ya mali. Haya yamo ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Sunna ndio imekuja kufanya nini? Kuyaweka wazi na kuyachambua. Kwa hiyo utapomsikia mtu wowote ambaye anayekanusha sunna za Bwana Mtume, basi tambueni kuwa mtu huyo amepotea. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabin nabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bifadlika wa judika ya khayra man tajawaza wa afa. Allahumma a'in, Allahumma arzuqna al-ikhlasa fil qawli wal amal. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fil akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da al-islam. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-iffata wal-ghina. Subhanallah. Inna Allaha ya'murukum bil-'adli wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.